Guys, hello, naomba kwanza msubscribe channel yangu NEEMA Classic 254 TV. TikTok pia mfollow, itakuwa poa. Niko hapa kuelezea, kuambia thanks by the way watu ambao walinisupport na pia wale ambao walisimama na mimi bega kwa bega kwa maombi wakati nilikuwa kwa wakati mgumu, kipindi kigumu. Kuna wakati ukiwa mzima unaweza kuwa na marafiki wengi na unaweza kuwa jamii yako pia inakutambua wakati uko mzima, lakini niko mahali hapo kwa bibi, ndugu zangu wala dada zangu ambao mnanifuatilia, wakati uko mzima watu, kila mtu anatamani kukuwa na wewe, lakini wakati umeumia ama uko mgonjwa, wale watu wanakukimbia na kukusema wengine vibaya, wengine wanakuongelea mambo hakuna. Hautaona simu ya mtu, hautaona simu ya maybe mjomba yako, shangazi yako, rafiki yako mwenye wa karibu sana. Wakati nilipokuwa nimeumia, nitarajia maybe marafiki zangu wanatembea karibu na mimi na kunionekania, si lazima ukuwe na pesa, lakini wengi wao ndio walikuwa wakunisema vibaya, wengine wanatarajia nitakufa, wengine wakajua nimekufa, mpaka wengine wananiandikia RIP. Kwa kweli mimi nilikuwa nimeumia na nilala kwa hospitali haswa na saa 6 ndo nikajisikia, kwa sababu nilipata accident na hiyo accident ilikuwa mbaya sana, nikapasuka skull ya kichwa na pia hapa mbele mahali unaona kuna bandage hapa itoboka shimo na nili faint, sikujielewa. Wale walipigiwa simu, wengine walifika, wengine wakasema, wakaongea vibaya, wengine walikuwa wanaona ni kama mzaa, wengine nilikuwa tunalazimishana. Maisha hii bro, ukiwa na kazi kidogo jaribu kujiongeza, hata kama ni kujisevia kitu kidogo kidogo, jisevie. Alafu pia tafuta Mungu, omba Mungu zaidi, maana mimi siwezi sema ni pesa zangu ziliniokoa, hapana, ni Mungu aliniokoa, kwa sababu kwa situation ambayo nilikuwa nayo, hata nilipokuwa jana hospitali, daktari alikuwa ananiambia wewe situation ulikuwa nayo na yenye uko saizi tunashangaa sana, maana ule Mungu unaabudu usiache kumwabudu. Maana kweli nilikuwa kwa situation mbaya zaidi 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 ya sana, nilikuwa siongei, sikuli, sioni, natapika tu damu, sitembei, sijielewi. Lakini kwa wiki 2 imepita, manze Mungu amenitendea, amenifanyia mahali pakubwa zaidi. Kwa watu wanaweza kuwa wanakuangalia hivi wanasema kwa walisha, watu wanaweza kukutenga, ndio wanaweza kukutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga. Maana wale waliniombea, nashukuru sana kwa sababu walinifanyia maombi na nikapona. Saizi naongea tena. Nashukuru sana Mungu kunipatia mke bora, maana alisimama na mimi kwa kila jambo. Alikimbia huku na kule hadi akahakikisha nimepona, niko mzima, naongea tena. Maana sikuwa kuishi kabisa tangu nilipopata hiyo ajali mbaya, lakini Mungu wangu amenisaidia, Mungu amenipigania, walioniombea wameniombea. Nimepita kwa mitandao nikiangalia zile picha ambazo zilipostiwa na watu na hata bishop wangu, watu wameniombea. Nilikuwa najiuliza kwa nini nimepona haraka hivi, lakini nilipoangalia hiyo nini nimepata watu waliniombea, waliniombea sana, watu ambao hata wanijui, lakini wale ambao wananijua, marafiki zangu ambao tunakaa nao pamoja, tunakula nao pamoja, wale ndio walikuwa wabaya zaidi kwangu. Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu ambaye hana mapendeleo. Mungu ni Mungu ambaye hana ubaguzi. Mungu ni Mungu ambaye anaangalia ni kitu gani ambacho umekifanya kizuri katika maisha yako kwa neno lake ama kwa kazi yake. Huyo ndio Mungu, Mungu ambaye alifufua mimi nikafufuka tena. Maana kulingana na ripoti ya daktari mimi sikuwepo, lakini nilifufuka tena kwa ajili Mungu alinipenda, na vile vile Mungu amenipenda mimi pia. Wewe unaweza, Mungu anakupenda vile vile.
Kwa hiyo kwa hii dunia tafuta Mungu zaidi kuliko kila kitu. Tafuta Mungu zaidi kuliko kutafuta marafiki. Tafuta Mungu zaidi kuliko kufuatilia familia ama jamii yako. Tafuta Mungu kwa kweli, roho na kweli. Maana ningekuwa ni mwanadamu wa kawaida, sidhani kama ningeamka. Lakini yule Mungu ambaye amenitetea, pia yule Mungu anaweza kukutetea wewe. Yule Mungu ambaye amefanya nikaishi tena, huyo Mungu pia wewe anaweza akafanya ukaishi tena. Kwa kweli nimeumia sana ndani ya roho yangu, nimeumia sana kwa kuona watu ambao nilikuwa nawapenda zaidi ama wananipenda zaidi na nilikuwa nasaidiana kwa kila jambo, ndio watu ambao walinitenga. Ndugu zangu, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa umoja. Usiende hata mtu ukisikia ameumia, usiende kumwangalia kwa sababu watu unaenda kupelekea. Nenda tu kumwambia tu pole. Yule mtu alijisikia furaha ndani ya moyo wake, kwa sababu huyo mtu haoni watu, anaishi ndani, maybe ameishi kwa kitanda ya hospitali, ama mtu anaishi katika nyumba yake, hatoki, akitoka ni hospitali kurudi kwa nyumba. Watu wanapitia shida huko, watu wanaumia. Mwingine aliuliza kwamba kwani huyu mtu anaongea leo, mlikuwa mnasema ameumia, kwani mlifanya tukashtuka tukafikiri ni kitu kikubwa? Kwa kweli iliniumiza, kwa sababu hakukuwa pale, hakujua nini kinafanyika. Bro, skull imepasuka, skull. Skull, tazama hii, tazama hii hapa, tazama, tazama hii picha, niambie. Usiwahi penda mwenzako akiwa kwa matatizo kisha unaongea vibaya na uko mbali na ujue mtu anaishi namna gani, ujue mtu anaumia namna gani. Kwa kweli imeniumiza na imenivunja moyo sana. Imefanya nikae nikijua ni Mungu peke yake anaweza kukutetea, si mwanadamu, si mwanadamu. Maana ukitegemea mwanadamu umelaaniwa. Kwa kweli hiyo maandiko yanasema kweli, amtegemeaye mwanadamu basi amelaaniwa. Ni ukweli. Mungu amenipenda, nimeishi tena na nimesema nitamwabudu. Na pia wale watu ambao walinifanyia vile, maybe waliongea vibaya kunihusu ama wakaongea vitu ambazo hazifai, wakafikiria ni kujifanyisha, mimi nimewasamea ndani ya roho yangu. Na iwe funzo tu, mwenzako akishapata shida, tafadhali hakikisha tu umemfikia. Maana nimeshangaa sana, nina marafiki wengi sana wachungaji, watumishi wa Mungu wengi sana ambao tumesaidiana nao kwa vitu vingi sana. Lakini acha niwaambie leo, siku ya leo, hata mchungaji hata mmoja sijamuona katika nyumba yangu ama hata kwa kitanda hospitali, isipokuwa tu bishop wangu peke yake. Na maybe wale wenye maybe wenye upendo walikaa hivi, kama nimeona kama wachungaji tu wawili hivi kwa marafiki zangu, lakini nimewasamehe. Jaribu tu tafakari haya na ujiulize kuna leo na kesho. Maana iko kupenda kwangu nilipata ajali kama hiyo. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kupata ajali mbaya kama hiyo. Hadi mimi sijawahi faint tangu nimezaliwa. Lakini tangu nimekuwa in coma tangu nimezaliwa. Nilikuwa na bleed kwa mapua, mdomo, masikio, macho. Hapa hivi ilikuwa na shimo inatoa maji, damu kama maji. Nilikuwa na internal bleeding, maana tumbo yangu ilikuwa imejaa damu. Ile kutapika nilikuwa natapika damu ndio ilinisaidia mimi naishi hadi leo. Maana kama singetapika ile damu basi nilikuwa nilishaisha. Sababu damu, internal bleeding ni mbaya. Hii skull imepasuka, hii skull imecrack. Imecrack kabisa. Kabisa. Imecrack kabisa. Lakini Mungu anafanya naishi. Hata na hospitali jana na uliza daktari ananiambia, wewe Mungu naabudu usiwahi mwacha kwa sababu wewe ni mtu tofauti sana na umepona kwa haraka sana. Kwa sababu mtu kama wewe mwenye amepata ajali kama yako, basi tunakaa naye pata miezi miwili mitatu ndio anapata nafuu anaamka. Lakini wewe tu siku moja tumekuandikia zile, tumekutibu, umeamuka, uko tu sawa, hata kama una maumivu lakini uko tu sawa, unatembea. Lakini nitaishi, nitaishi. Wakati ule naanguka na pikipiki, napata accident hiyo, wakati ule napata ile accident, Naye kijana yangu first born pia naye anaanguka wakati ule pia. Yeye mimi niko in coma, yeye ako in coma. Mungu tu. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Lakini kwa yote tulishinda. Kijana yangu ako mzima, mimi mwenyewe pia niko mzima. Sijakufa, kijana yangu hajakufa, anaendelea vizuri. Licha tu ya mambo ya changamoto hapa na pale kwa sasa, lakini natumai kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika na makusudi, na Mungu ni mwaminifu, maana tunaishi. Penda mwenzako akiwa kwenye shida ama akiwa kwenye si shida. Alafu nyinyi wanawake ambao mmeolewa, simameni waume zenu, maana wale ndio taa yenu. Simameni waume zenu na waume msimame na wake zenu, maana kama mimi ningekuwa natesa mke wangu, niko sure angeniwacha hiyo siku ningekufa tu, lakini amenisaidia mpaka nimefika mahali nimefika, na amezidi kuniombea. Sasa nakaa nimechapa kwa sababu siwezi nyoa, nikinyoa kichwa yangu bado haijakuwa sawa, lakini najua tu huyu Mungu ambaye aliniokoa nawe pia anaweza kukuokoa. Yule Mungu ambaye aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri akaambia Musa, nimekumbuka agano langu na wana wa Israeli na mtumishi wangu, kwa hiyo nimekutuma, nenda ukaambia Farao akaachilia watoto wangu. Yule Mungu yule Mungu atakusaidia na atakutetea. Yule Mungu ambaye alitoa wale vijana wanne katika tundu la shimo ya moto, tanuru la moto, yule Mungu pia akutetee wewe. Yule Mungu akutetee wewe. Yule Mungu ambaye alifunika vinywa vya simba visikule mtumishi wake, yule Mungu akutetee wewe ambaye unatazama hii video. Share hii video kwa kila mmoja na mjue Mungu anaishi. Maana kama naishi leo, jua Mungu anaishi. Watu wanasemanga watu hufufuka. Mimi nimeona nikifufuka, maana nilikuwa nimeisha. Mimi nimeona nikifufuka, maana hata vitu zenye zinaendelea kwa sasa kwa mwili yangu si vitu za kawaida, ni vitu tofauti sana na vile nilivyokuwa. Hadi nimejaribu kuuliza daktari akanielezea, wewe tulia, ni vitu tofauti sana. Mbarikiwe.